Tuelekee kaunti namba 29 ambapo familia mbili katika eneo la Kimwani huko Nandi zimeitaka serikali kuhakikisha haki inatendeka baada ya wana wao kupoteza maisha kwa kupigwa risasi na polisi kwenye mzozo wa ardhi unaoendelea katika sehemu hiyo. Huyu hapa Daniel Korir na maelezo zaidi.
Wazazi wa vijana waliouawa kwa kupigwa risasi na polisi eneo la Kimwani kaunti ya Nandi wangali wanalia na kuomboleza wakitaka haki itendeke kwa wana wao.
Kaniambia ni kama mmoja wao, kijana yako mmoja nasikia pia ni mmoja wale wamekufa. Watu yangu mimi nilistuka sana. Sina hata vile naweza elewa, naweza eleza. Karibu nisirai, nilikaa chini hapo karibu dakika 10 hivi nikifikiria nianzie wapi nimalizie wapi. Huyo ndio alikuwa kijana wa pekee, sina mwingine.
Huyu mtoto wetu aliuawa akitembea, hana silaha yoyote, labda tu panga ambaye alikuwa anatembea naye kufanya naye kazi yake.
Mauti iliwakumba wana wao kutokana na mzozo wa ardhi uliogeuka kuwa uwanja wa fujo baina ya wakazi na maafisa wa polisi waliofuatiwa risasi kiholela.
Nilienda juzi nikasema wacha niende nione mwili ya mtoto wangu hospitalini. Nikaambiwa ya kwamba enda mpaka kwa DCI kwanza ndio urudi. Nikaenda DCI, DCI akaniambia postmortem lazima ifanywe na sina chochote. 10,000, nikaambiwa utalipa 10,000 ndio ifanywe postmortem.
Kama kuna haki yenye itatendeka katika hii serikali yetu, watusaidie. Sina mbele wala nyuma.
Wakati ile nchi tambarare imepewa mabwenyenye na hii ndio imeleta dispute hii. Tumeona kuna shida kubwa ya mashamba, na kwa sababu hiyo vijana wamepigwa risasi.
Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na Haki Afrika yalitembelea familia hizo katika vijiji vya Samutet na Emit.
Sasa waangalie hizo documents kama ni authentic na pia kama kweli rais wa siku hizo alipata kuwapatia hizo mashamba.
We are calling upon the IG, we are calling upon IPOA waingilie kati swala hili. Mzozo wa ardhi usifanye wananchi wauliwe.
Kuna kesi mbili ambayo tunafuatilia. Kesi ya kwanza ni ya vitengo vya usalama ambavyo vimetumia excessive force kuweza kuwaua hawa vijana.
Kundi hilo la kutetea haki za kibinadamu linashikilia kuwa ni vyema serikali kutafuta suluhu ya kudumu kwa masuala ya ardhi ikiwemo kuwanunulia maskuota mashamba.
Rais aliyopita alipeana title deed Waitiki. Rais wa sasa anapeana title sehemu za Kwale. Why can't the people of this area, mbona wao pia wasipewe title hizi ama wasigawanyiwe mashamba haya?
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.
Mtazamaji, kufikia hapo